Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum. Anasema nimeolewa lakini mume wangu aliwahi kuoa ndoa ya kwanza akaachana na huyo mkewe na walipata watoto wawili mapacha, lakini mwanamke huyo aliolewa baada ya kuwa mjamzito, ndipo walipo amua kufunga ndoa ili kuficha aibu, akazaa akiwa kwenye ndoa. Sasa walipoachana wakagawana mali zote walizochuma, ndipo nikaolewa mimi, nilikuta anapanga chumba kimoja. Allah akaleta shani yake, nikabahatika mtoto mmoja wa kike na kupata mali alhamdulillah. Tulipata nyumba, gari mbili na pikipiki mbili. Sasa leo mume amefariki, ndugu wa mume wangu wanataka niwape mali na wale watoto warithi. Je, ni halali ili niwape? Ni halali niwape nisijefanya dhulma? Jawabu ni kwamba ikiwa unauliza kuhusu hawa watoto ambao kwamba alipomuoa ilikuwa ndo mimba yao, yani ilikuwa mimba kwanza, alafu hawa ndo akamuoa hawa watoto hawa ndo wakazaliwa watoto mapacha wawili hawa, yani kwamba walipata mimba yao ilikuwa kabla ya kumuoa hawa. Ilikuwa unauliza kuhusu hawa, basi hawa hawarithi. Lakini waliokuja baadaye, kwa walizaliwa wengine baadaye, basi maulama wanaona wanarithi kwa sababu ya shubha ya ndoa, lakini ndoa japo kwa ndoa batil. Hii ndoa katika wakati wa mimba ni batil kwa makubaliano ya maulama wote, hakuna khilafu kwamba mwanamke haolewi akiwa na mimba mpaka ajifungue, hata ikiwa mimba hiyo ni ya yule yule mwenyewe ambaye kwamba katenda naye tendo chafu. Kwa hivyo hairuhusiki, hakuna ndoa yani. Umefahamiana eh? Kwa hivyo wale si watoto wake kwa hali yote, wala haruhusi kuchukua nasaba yake wala kuopa majina, yani kurithi, kumrithi, hamrithi. Kwa hivyo ikiwa ni kama hao ndio unauliza, basi hao dada yangu hao hawarithi. Utarithi wewe pamoja na mtoto wako wa kike huyo, na kama ana warithi wengine huyo marehemu, kwa mfano ikiwa ana baba au ikiwa na mama watarithi. Ikiwa baba na mama hayupo lakini babu yupo, mzaa baba yani, atarithi. Ikiwa bibi wapo na mama hayupo watarithi. Ikiwa wewe umezaa mtoto mwanamke tu lakini kule hakuna baba wala babu, lakini kaka zake wapo marehemu, watarithi na wao vile vile. Kwa hivyo ni hivyo, lakini hawa watoto hawa waliozungumzia wewe hawa hawarithi. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.